Ili uweze kuwa bora, lazima uwe na watu bora ambao wamekuzunguka, wanaweza wakakushauri wewe vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikakuongoza na kukufanya uwe bora zaidi kwenye kitu bora. Ndicho kilichotokea kwa Muna Love ambaye hivi sasa yupo katika majonzi mazito baada ya kuweza kumpoteza mtoto wake Patrick ambaye amefariki usiku wa kuamkia jana Nairobi nchini Kenya, ambapo alikuwa katika matibabu. Sasa issue ilikuwa ikitrend katika mitandao ni kuhusiana na wapi msiba ambapo unaweza kufanyikia kutokana na kuwepo kwa tafarani za hapa na pale kuhusiana na juu ya baba mzazi wa mtoto ni yupi kati ya Casto Dickson pamoja na Peter. Sasa Steve Nyerere kama tunavyofahamu ni kiongozi wa wasanii wa filamu Tanzania Bongo Movie. Kama tunavyofahamu wengi sana ambao wamekuwa akiwasimamia katika majambo yao. Sasa ameweza kutia neno katika hili na kuweza kumshauri Muna Love kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameweza kuposti picha ya mtoto Patrick, alafu then akaandika caption inayosomeka kama ifuatavyo: Muna, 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 naomba unisikilize popote ulipo, huu muda sio wa kufukua makaburi. Wewe Muna kwangu ni mama bora uliyempenda mwanao, au ulisimama na mwanao mpaka kipindi cha mwisho. Mungu akupe nguvu Muna. Muna, embu kaa tena chini, jifikirie. Ulitumia nguvu, akili, maarifa yako yote na Watanzania wakatokea kukusapoti kwa namna moja ama nyingine. Kila mtu ameguswa na msiba wa mwanao, ndani na nje ya nchi pia. Basi nakuomba Muna, tumia busara sana, weka utoto pembeni, mweke shetani pembeni. Shirikiana na mume wako wa ndoa kumpumzisha mtoto wenu. Matatizo yenu wekeni kando. Kipindi hiki kigumu Muna, usiwape watu faida. Na imani umeokoka, basi kwenye hili kuwa na hofu ya Mungu. Sidhani kama Muna aya tunayoyasoma mara mtoto wa huyu, mara wa huyu, mara niliolewa nikiwa na mimba, kama yanakujenga, bali nadhani yanabomoa heshima yako. Dada, na kuomba fumba macho ili lipite. Nadhani hata Patrick huko alipo analia kuona mfarakano huu. Msimtese mtoto huko alipo. Tumieni busara sana. Baada ya maziko hayo mambo yenu mtaendelea nayo. Kwa sasa ushauri wangu, ungana na familia muweze kumpa heshima mtoto wenu inayomstahili. Washauri wa Muna, naomba unganeni na familia ya Peter kumpa heshima mtoto wenu inayomstahili. Sisi wengine tupo pande zote, ila hatupendezwi na haya tunayoyaona. Nilidhani ni muda mwafaka wote kukusanyika Mwananyamala kwa Peter kuhakikisha tunampumzisha kijana wetu. Asante. Huo ni ushauri ambao ameweza kutoa Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameweza kumshauri Muna Love kuhusiana na swala hilo la mfarakano wa wazazi hapa na pale. Lakini Muna Love ameweza kukubali ushauri ambao ameweza kutoa Steve Nyerere. Kwa hivyo msiba utafanyika Mwananyamala kwa Peter ambaye ni mume wa ndoa wa Muna Love. So for more information keep watching TZ Trends. Piga lock.